Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako. Mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi 2. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
E bwana, hichi ni kizungumkuti na mambo yamezidi kuwa ya moto kwelikweli. Ujue Yanga hawachekeshi, huku wanashinda kwa kishindo, lakini pia bado wanaendelea kuhanikiza kuhakikisha kwamba haki inapatikana. Yes, ikumbukwe Young Africans wakiamuaga jambo lao si kazi rahisi kuwarudisha nyuma, ndio maana imekuwa ni miongoni mwa timu ambazo zinaonekana zina misimamo mikali sana, lakini sio kwa bahati mbaya au sio kwamba wanafanya kwa sababu wanajijua ni wakubwa. Hapana, Young Africans wamezoea kutembea kwenye njia ambazo wao wanaamini ni haki na zinaweza zikawa zina umuhimu kwa timu zingine. Moja kwa moja ikumbukwe kwamba ile hatuchezi hatuchezi ilianzaga kimasihara hivi hivi kama vile ambavyo ilianza wamevyoanza msimu huu. Ile hatuchezi walisema kwamba kama hamtaweza kufuata sheria zetu, kufuata kanuni na taratibu ambazo zimepangwa au mmezipanga nyie, basi sisi hatuchezi. Wakarejea kwenye vitabu na maandiko yote wakaweza kupindua ajenda. Simba walivyogoma kuingia uwanjani Machi 8, Young Africans walisema sisi sio milima, sisi ni people, tutakutana. Sasa moja kwa moja Ali Kamwe kupitia barua ambayo waliituma katika bodi ya ligi kuelezea kuhusiana na kile ambacho wanakihitaji zaidi, yani kuhusiana na kwamba majibu na ufafanuzi mkubwa ambao wanauhitaji. Hata mwenyekiti wa bodi ya ligi ambaye alistaafu Bwana Steve Mguto amethibitisha na kusema Young Africans wana haki ya kupewa ufafanuzi juu ya maamuzi au adhabu zilizotolewa na bodi ya ligi. Moja kati ya fafanuzi ambazo Young Africans wanahitaji ni kutaka kujua, je, ni sheria ipi iliyotumika kutoa adhabu kwa mwamuzi aliyeshindwa kutafsiri tukio la Selemani Mwalimu, na ni sheria ipi imetumika kwa mamlaka yapi kusema lile lilikuwa ni bao halali hali ya kuwa mchezo ulimalizika 0-0. Wao kwa nini wanaadhibu? Wanasema alikataa bao halali. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, wanasema kwamba kwa nini mwamuzi aliyetafsiri bao la Prince Dube anaonekana kwamba amepewa adhabu ndogo, kwa maana ya hawaamini kwamba Dube lile goli angefunga au vipi. Wao wamejua vipi kesho ya mtu. Jambo la pili. La tatu anauliza kwa nini Selemani Mwalimu kapewa adhabu ambayo ni tofauti na ilivyozoeleka kulingana na kanuni ya 11 ambayo inasema kwamba matukio kama yale lazima mtu apigwe mechi 5, lakini kwa nini huyu kafungiwa mechi 3 na pia na kwa nini adhabu yake ilichelewa. Haya ni majibu ambayo Young Africans wanahitaji kwa udi na uvumba na wapo serious sana. Ikumbukwe kwamba Young Africans Ibrahim Abdullah Bacca amewahi kufungiwa mechi 5, lakini pia kuna wachezaji wengine ambao wameshawahi kufungiwa mechi kama hizo. Kwa hiyo Young Africans wanachokifanya ni kuhakikisha wanatekeleza majukumu na wajibu, lakini pia wanaposema kwamba sisi hatutashughulika na shughuli zingine zozote mpaka tupatiwe majibu, huaga wapo serious na wanamaanishaga kweli kweli, hasa kupitia kichwa cha Ali Kamwe. Ni miongoni mwa watu ambao ni wabishi na ni wagumu sana kuelewa, hasa anapokuwa wanasimamia sheria zao. So mi nadhani hii italeta tafsiri halali na halisi kwa Young Africans na vilabu vingine, lakini pia italeta haki na usawa kwa timu zingine kufahamu yale ambayo yanaendelea na ubora ambao upo. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kinatengenezwa, niseme ni bomu ambalo Young Africans wanaliandaa, linaweza likawa lina manufaa leo au lisiwe na manufaa leo, ila likaja kuwa na manufaa mbeleni, bado itawabeba kuhusiana na dabi ya Mzizima, lakini pia kuondoa watu kwenye tension na kujikuta wao ndio wanaendelea kufanya maandalizi.